Isiolo ambapo serikali inasema imezuia kusambaa kwa moto ulioteketeza zaidi ya ekari 300,000 katika kaunti ya Isiolo. Ni moto ambao umeteketea kwa zaidi ya siku 10. Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo amefika Isiolo kutathmini hali na kuahidi hali kwamba imedhibitiwa, kama anavyoarifu Helen Aura.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Isiolo. Picha hizi za angani zikiashiria hali mbaya ya moto huu ambao umekuwa ukiteketeza maelfu ya maeneo ya malisho ya jamii hii ya wafugaji. Akizuru maeneo ya Cherab na Sericho katika kaunti hiyo ya Isiolo, katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo ametoa onyo kwa wafugaji kutowasha moto msituni, haswa katika msimu wa kiangazi ili kuzuia janga kama hii.
Kwa hakika ni kama hectares 2500 yenye imekuwa affected. Na hii moto ilianzishwa na watu wanajaribu kuchoma, aidha kutafuta barabara ama kucontrol mambo ya ticks na tsetse fly.
Zaidi wafugaji wamehimizwa kutotumia moto kama njia ya kuwaua wadudu ama kuvuna asali kufuatia upepo mkali unaosambaza moto huo, kwani huenda maisha yao na mifugo yao yakaathirika pakubwa.
We want to appeal to the locals to try to avoid lighting fires, because you might be lighting fire just to contain or to sort a small situation, and then it goes out of hand like what we have experienced.
Moto huo ambao wenyeji wanasema umeteketeza maeneo ya malisho ya zaidi ya ekari 300,000 ulianza tarehe 17 Januari, ikidaiwa wenyeji walikuwa wanajaribu kuwaua wadudu kwa moto na wengine walikuwa wanavuna asali wakati moto ulizuka. Helen Aura, NTV.